Tusomewe ushairi nambari ya 6. Soma shairi lifuatalo kisha ujibu maswali. Alikwamba wako mama, kajifanya hupuliki, kakuasa kila njema, ukawa ng'o hutaki. Sasa yamekusakama, popote hapashikiki, uliyataka mwenyewe. Babayo lipokuonya, ukamwona ana chuki, mambo ukaboroganya, kujifanya ushindiki. Sasa yamekukanganya, kwa yeyote upendeki, uliyataka mwenyewe. Mazuri uliodhania, yamekuletea dhiki, mishekeli mia nia, kwako una haitoki. Mwanzo ungekumbukia, ngekuwa huwaziriki, uliyataka mwenyewe. Dunia nayo hadaa, kwa fukara na maliki, ulimwenguni shujaa, hilo kama ukumbuki. Ya nini kuyashangaa? Elewa hayafutiki, uliyataka mwenyewe. Mwenyewe umelichimba, la kukuzika hadaki, ulijidhania samba, utishiki na fataki. Machagu yamekukumba, hata neno hutamki, uliyataka mwenyewe. Kwa mno ulijivuna, kwa mambo ukadiriki, na tena ukajiona kwamba we mtahiki. Ndugu umepatikana, mikanganyo huepuki, uliyataka mwenyewe. Eleza dhamira ya mshairi. Kwa hivyo ukiambiwa eleze dhamira, unaambiwa ueleze mwandishi anatufunza nini kupitia kuandika ushairi huu au malenga. Kwanza anataka kuonyesha madhara ya kutofuata mawaidha au kuelezewa madhara ya kutofuata ule ushauri wa baba na mama. Na haya yanapatikana katika ubeti wa kwanza, si ndio? Hali kwamba wako mama, yani alikuambia mamako, si ndio? Kujifanya upuliki. Pia angalia ubeti wa pili, babayo lipokuonya, si unaona? Akamwona anachuki, yani ukamwona anafanya nini? Anakuchukia. Kwa hivyo ndio maana tunasoma anaelezea madhara ya kutofuata yale mawaidha au ushauri. Vile vile kuonyesha shida zinazowapata watu walio na kiburi au hasara ambazo zinazowapata watu walio na kiburi, majivuno na tamaa. Swali la ba, tambua njia mbili anazotumia mtunzi wa shairi ili kusisitiza ujumbe wake. Ujumbe unasisitizwa kwa kutumia nini? Kwanza ni kibwagizo, si ndio? Kibwagizo kimeambiwa nini? Uliyataka mwenyewe, si ndio? Si ndiye amejisababishia. Kwa hivyo kwa matumizi ya kibwagizo. Nini tena? Kuna maneno ambayo yamerudiwa rudiwa kusisitiza, wacha kibwagizo. Kuna maneno mengine ambayo labda yamerudiwa, nilitafuta sikuona. Niliona tu hiyo peke yake ndio ilikuwa inaonyesha kule kutosikia. Swali la cha, taja na utoe mifano ya aina zozote mbili za tamathali za usemi zilizotumika katika shairi. Kwa hivyo uliona tamathali zipi za usemi? Kwanza angalia ubeti wa 4. Tusomee ubeti wa 4 mshororo wa 3.
Ya nini kuyashangaa, elewa hayafutiki.
Ya nini kuyashangaa ni swali la balagha. Kwa hivyo hiyo ni tamathali ya kwanza. Pia ukiangalia ubeti wa 5 mshororo wa kwanza, mwenyewe umelichimba la kukuzika hadaki. Kwa hivyo hiyo ni jazanda.
Ya kuwa yeye mwenyewe ni yeye amejitakia hayo mambo, si ni yeye amejichimbia ya kujizika, ni yeye mwenyewe amejisababishia, au unaweza kusema pia hiyo ni sitiari. Swali la da, andika ubeti wa tatu kwa lugha ya nathari au ile lugha ya tutumbi. Katika nilikuambia ukiandika uondoe koma zote, hata usiweke koma mahali popote, unaandika tu kama ubeti kama huu una mishororo minne, unaandika sentensi ngapi? 4, si ndio? Unaelezea mazuri ulilodhania yamekuletea dhiki. Kwa hivyo hapo ukielezea unasema yale uliyoyaona kuwa bora ndiyo sasa yamekuletea nini? Shida. Kwa hivyo ndio maana tunasema zuri uliyodhania yamekuletea dhiki, ndio yale ambayo uliyaona kuwa bora ndiyo sasa yamekuletea shida. Mshororo wa pili hapo, mishikeni miania kwako hona itoki. Kwa hivyo hapo ni mamia ya matatizo yaishi kwako. Ndio hiyo hapo tunasema mishikeni miania kwako ona itoki. Ule mshororo wa tatu, mwanzo ungekumbukia ngekuwa uzariki. Kwa hivyo hapo ni iwapo ungetambua hapo awali, basi ungekuwa ukitatizika. Ndio pale tunasema mwanzo ungekumbukia ngekuwa uwaziriki. Yaani iwapo ungetambua hapo awali basi hungekuwa ukitatizika. Alafu kibwagizo uliyetaka mwenyewe. Kwa hivyo hapa ukielezea unasema wewe mwenyewe ndiwe chanzo cha haya, ama wewe mwenyewe ndiwe umejitakia. Unaandika tu kwa sentensi kifululizo. Ukiweka koma hata mahali popote upasi kupata alama pale. Swali la e, kwa kutoa mfano mmoja mmoja, onyesha aina mbili za ithini ya kishairi katika shairi hili. Kwa hivyo ukiulizwa ithini ya shairi ni ile ruhusa ya mshairi. Kwa hivyo mshairi amepewa nafasi ya kufanya kitu gani? Je, kuna inkisari, kuna mazida, kuna kuboroga sarufi, kuna lahaja. Kwa hivyo ukiambiwa mambo haya wakati kwenye mtihani umesahau neno inkisari, sema tu amefupisha maneno, si ndio? Ukisema kufupisha maneno uandike neno hilo vile limefupishwa na vile linapaswa kuwa likiwa ndefu, vile inafaa katika hali ya kawaida unapewa. Ukisema neno fulani limefupishwa, limerefushwa na unaliandika vile inapaswa kuwa na vile alipaswa kuwa, pia unapewa. Si lazima useme mazida au nini inkisari ukisahau maneno hayo. Pia kuna kule kuboroga sarufi, ni kule kugeuza muundo wa sarufi vile maneno yanaandamana katika sentensi au matumizi ya lahaja. Kwa hivyo ukiangalia katika ule ushairi wetu kuna inkisari. Inkisari umeiona wapi? Unaona ile alikwamba, neno la kwanza, ubeti wa kwanza, si unaona? Alikwamba wako mama, inapaswa kuwa alikwambia. Hiyo ni inkisari. Kwa hivyo unasema limeandikwa alikwamba badala ya alikwambia. Pili kuna
Intisari alipokuonya.
wapi?
Ubeti wa pili wa kwanza.
Ubeti wa
Ubeti wa pili mshororo wa kwanza. Wa pili mshororo wa kwanza alipokuonya.
inapaswa kuwa vizuri.
Alipokuonya.
Babayo alipokuonya, ule ubeti wa pili mshororo wa kwanza neno la pili, vizuri sana. Pia kuna kuboroga sarufi. Kuna alikwambia huko mama, ni ubeti wa ngapi? Alikwambia wako mama, si ni ubeti huyu wa kwanza, si ndio? Amegeuza, inapaswa kuwa alikwambia Mama, mama yako. Pia kuna lahaja, lakini lahaja wakati mwingine wakileta kwenye mtihani unajua ni vigumu kujua lahaja, si ndio? Lakini wakati mwingi wanaleta maneno kama munyu nini, wanaleta yale ambayo unajua tu, ama mato kwa maana ya macho, wanaleta zile za kawaida, lakini hapo wametumia ile ambayo huwezi kuona lahaja. Kuna kupuliki katika ubeti huo huo wa kwanza, mshororo huo wa kwanza, hupuliki, hiyo ni lahaja, ina maana ya usikii, husikii. Swali la fa, bainisha toni ya shairi. Hii ni toni ya majuto, toni ya majuto kwa sababu anashangaa mambo yanayomwendea, yaani anashangaa mambo yanavyomwendea, ndio maana anajuta. Pia kuna toni ya kusikitika au kuhuzunika. Kama ulisema kuhuzunika bado ni sawa, kwa sababu anasikitika matatizo yamemganda, kwa sababu anasema misheki, anasema misheki haitoki kwake, yaani matatizo hayatoki kwake. Swali la ga, eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumiwa katika shairi. Kuna mstahiki. Si unakumbuka tukisoma tamthilia ya mstahiki? Mstahiki ina maana gani? Mheshimiwa. Upuliki nimekuambia ina maana gani? Vizuri. Usikie au usikilize. Swali la saba, ushairi tusomewe.
Nikiwa na njaa nimetabara milima, nimehudumiwa kama hayawani, kupigwa na kutukanwa, kimya kama kupita kwa shetani. Nafsi ya kupumzika hakuna, ya kulala hakuna.
Ya kuwaza hakuna, basi kwani hili ya kuwaza hakuna, basi kwani hili kufanyika? Ni kosa gani lililotendeka lililoniletea adhabu hii isomalizika?
Ewe mwewe urukaye juu angani, wajua lililomo mwangu moyoni. Niambie pale mipunga inapopepea, ikatema miale ya jua, mamangu bado angali anasimama akinisubiri? Je, nadhani ujitokeza useme, ukielekea huku kizuizini? Mpenzi mama, nitarudi nyumbani, nitarudi hata kama ni kifoni, hata kama maiti yangu imekatika katika, vipande elfu, 10,000, nitarudi nyumbani.
Nikipenya kwenye ukuta mwingine kama shetani, nitarudi hata kama kifoni.
Kwa hivyo lipe shairi hili kichwa mwafaka. Kwa hivyo unafikiria ni anwani gani? Neno unaangalia, ukiambiwa utafute anwani, unaangalia neno lipi limerudiwa, si ndio? Kama kitu kimerudiwa kinasisitizwa na ndio mada, na kwa hivyo unaandika kwa herufi kubwa, unapigia mstari. Kwa hivyo nini, neno lipi limerudiwa? Angalia ushairi wote. Sema nitarudi. Hiyo ndio mada, nitarudi ama mama nitarudi. Tambua nafsi neni katika shairi hili. Kwa hivyo nani anazungumza hapa? Nafsi neni ni mfungwa aliye kizuizini, ndiye anazungumza. Na tunasema ni mfungwa aliye kizuizini kwa sababu anauliza iwapo mamake angali anasimama na kusubiri akitazama kule kizuizini aliko nafsi neni. Angalia hapo ubeti wa tatu. Unaona ubeti wa tatu? Unaona hapo kwa mamangu mshororo wa tano.
Mamangu bado angali amesimama akinisubiri? Je, nadhari hujitokeza usoni ikielekea huku kizuizini? Si unaona? Ndio maana tunasema hivyo. Anauliza iwapo mamake angali anasimama kusubiri akitazama kule kizuizini aliko nafsi nini. Kwa hivyo ni mfungwa aliye kizuizini. Swali la cha, eleza toni katika shairi ni toni ya masikitiko. Hata mtu akiwa kizuizini si anasikitika? Toni ya uchungu wa moyoni, unaweza kusema ni toni ya uchungu, huzuni. Kwa hivyo na unaelezea. Ukisema toni ni gani, unaelezea kwa nini umesema hivyo. Anasikitikia hali yake ya kuvaa matambara, anasikitikia ile hali yake ya njaa na kufanyishwa kazi tele akiwa kule kizuizini. Njaa, unaona ubeti wa kwanza mshororo wa kwanza, si unaona? Nikiwa na njaa na matambara mwilini, si unaona? Kwa hivyo anasikitikia ile hali yake ya njaa. Ndio maana tunasema ni toni ya masikitiko au uchungu au huzuni. Pia pale kuna toni ya matumaini. Mshairi ana matumaini kwamba siku moja atatoka wapi? Kizuizini. Matumaini inaitwaje kwa Kiingereza? Hope. Vizuri. Angalia huu ubeti wa tatu. Mpenzi mama, nitarudi nyumbani, si ndio? Nitarudi hata kama ni kifoni. Tuko huo ubeti wa tatu mshororo wa 8 na wa 9. Ndipo anasema mpenzi mama, nitarudi nyumbani, nitarudi hata kama ni kifoni. Pia swali la da, taja mambo mane ambayo mshairi analalamikia. Analalamikia nini? Nimeshakwambia tayari. Analalamikia nini? Njaa ni mshororo wa kwanza, ubeti wa kwanza. Nini tena? Kuvaa matambara, si ni huo mshororo wa kwanza? Analalamikia nini tena? Unatuambia ni ubeti, ni mshororo wa ngapi, ubeti wa ngapi? Ana vile vile kufanyishwa kazi kama mnyama. Umeiona wapi kufanyishwa kazi? Ubeti wa kwanza mshororo wa
Watano.
hebu soma.
Nafasi ya kupumzika hakuna.
Yana ya kulala hakuna. Kwa hivyo vile vile anasikitikia kufungwa. Tumesema kutopewa nafasi ya kupumzika, kulala wala kuwaza. Swali la fafanua dhamira katika shairi hili. Dhamira ni mwandishi au malenga anataka kutufunza kitu gani kupitia ushairi huu. Kwanza analalamikia au anakashifu namna anatumiwa vibaya kizuizini, si ndio? Anadhamiria kulalamika namna wafunga wanavyotumiwa vibaya kizuizini. Katika ushairi tumeona wanaachwa njaa, wanafungwa, hawapewi nafasi ya kupumzika. Kwa hivyo ndio maana tunasema pia anakashifu yale madhila au anakashifu yale mateso ambayo wafungwa hutendewa. Anayakashifu kwa kuyaonyesha yale mateso ambayo wafungwa hutendewa. Pia anampa mamake mfungwa matumaini kwamba atatoka kizuizini siku moja. Kwa hivyo anampa matumaini kwamba atatoka kizuizini siku moja. Swali la fa, thibitisha kuwa hili ni shairi huru. Kwa nini nasema hili ni shairi huru? Kwanza hata kwa kuliangalia tu beti, idadi ya mishororo katika beti hailingani, si ndio? Ukiangalia ubeti wa kwanza una mishororo mingapi? 6. Wa pili 4, si ndio? Wa tatu 12, si ndio? Na wa mwisho una 4. Pia unasema vina vya mwisho havifanani, si havifanani? Havifanani. Angalia katika ubeti wa kwanza ni nini, Nwa, ni, na, na. Pia unasema idadi ya mizani hailingani katika kila mshororo wa kila ubeti. Pia vipande havilingani. Ukiangalia ubeti wa kwanza una kipande kimoja, ubeti wa pili una kipande kimoja. Lakini ubeti wa tatu kuna mishororo na vipande viwili. Kama mshororo wa 8, mpenzi mama nitarudi nyumbani, una vipande viwili, si ndio? Kwa hivyo pia vipande havilingani. Pia utasema kuwa kuna mishororo mishata, ndio maana tunauita huru. Mishororo mishata ni ile ambayo haijakamilika kimaana. Kwa mfano, angalia mshororo wa mwisho katika ubeti wa tatu. Umeambiwa kulala hakuna. Samahani, ubeti wa kwanza mshororo wa mwisho, si umeona ya kulala hakuna, haujakamilika kimaana, si ndio maana tunauita mishata. Unakamilika katika ubeti unaofuata, ya kuwaza hakuna. Kwa hivyo kule kusema tu shairi lina mishororo mishata na unapeana mfano, ule mshororo wa mwisho katika ubeti wa kwanza una huo tayari umeshaonyesha ni shairi huru, kwa sababu ina mishororo mishata ambayo haijakamilika kimaana. Swali la ga, taja na ufafanue sifa mbili za mshairi. Mshairi kwanza ni mwenye kulalamika. Kwa nini tunasema ni mwenye kulalamika? Analalamikia hali yake ya kuwa na njaa na kupigwa. Pia sifa nyingine ya mshairi ni mwenye matumaini. Na tutasema ni mwenye matumaini kwa sababu anatumai kuwa siku moja atatoka kizuizini. Pia ni mwenye mapenzi. Ni mwenye mapenzi kwa sababu anamwita mamake nani? Anamwita mama mpenzi, si ndio? Angalia ule ubeti wa mwisho. Nikipenya kwenye ukuta huu, nikipitia mwingine kama shetani, nitarudi mpenzi mama. Twende swali la ha. Fafanua mbinu tatu za kimtindo zilizotumiwa katika ubeti wa tatu. Si unaona ubeti wa tatu? Kwanza unaona nini ubeti wa tatu? Unaona balaha? Si unaona balaha? Mamangu bado angali amesimama akinisubiri. Pia kuna ikielekea huku kizuizini, si ndio? Pia kuna takriri, yaani kule kurudia rudia neno nitarudi, si imerudiwa? Pia kuna tashbihi. Tashbihi umeiona? Nisomee tashbihi.
Nimehudumika kama nawaona.
Eh?
Nimehudumika kama nawaona.
Atume?
Nimehudumika kama nawaona.
Uko wapi hapo? Ni mshororo wa
Ubeti wa kwanza.
ubeti wa?
Kwanza.
Tumeambiwa tuangalie ubeti wa kwanza. Si tuko tumeambiwa ubeti wa tatu.
Hata kama mauti yangu
Wapi?
mstari wa mwisho kutoka chini.
Tumeambiwa tuko katika ubeti wa tatu. Ubeti wa tatu peke yake ndio tumeambiwa tuangalie. Kwa hivyo nauliza mbinu za kimtindo katika ubeti wa tatu. Ndio sasa nikauliza umeona tashbihi.
Hata kama mauti yangu nitarudi.
Nitarudi.
Hata kama mauti yangu imetoka.
Na tatu. Hiyo hata nilikuwa nafikiria ni tashisi. Sikuona kama hapo, hata sikuona tashbihi. Mahali naona tashbihi ilikuwa tu ubeti wa nne, si ndio? Ndio kuna tashbihi hizo zote mbili nimesema si tashbihi. Tashbihi kwa ubeti wa nne na tujaulizwa kuhusu ubeti wa nne. Nilikipitia mwingine kama shetani.
Pale juu amesema nitarudi hata kama kifoni, na hiyo si tashbihi.
Niko
Hakuna tashbihi hapo, ni kufananisha. Si bado wanafananisha, si yeye ndiye atakuwa maiti hata katika katika.
Tashihisi.
Tashisi, nisomee tashisi
Niambie pale mipunga inapopepea, ikatema miale ya jua.
vizuri. Mipunga inapaa uwezo wa kufanya kama binadamu, inatema miale ya jua, si ndio? Vizuri sana. Tashisi au uaishaji. Swali la mwisho, eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumiwa katika shairi hili. Hayawani. Hayawani ni mnyama. Nathari ni fikira.